J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ile kabla ya kucheza, lakini mpaka sasa amebakisha miaka miwili.
Kuja kwa Mpanzu, ngoja tumalize kwa Soa.
Ndio nakuuliza Simba wakati nyuma mwiko wanasema watu wajiite eli.
Soa na mkataba miaka mingapi?
Ndio nakuuliza wewe. Masanza si umemsikia jana akisema kwamba makubaliano sawa ya mlezi wa Singida na tajiri Mohamed Dewji. Sawa? Soa kuja kucheza wapi? Simba. Wewe inakuingia akilini. Singida toka lini wana urafiki na Simba? Wana udugu na Simba? Mwaka gani wakawa na udugu na Simba?
Dewji amefanya vitu pia ndani ya Singida.
Vitu gani? Vitu gani?
Kwani uwanja pale hajawekeza pia.
Hiyo sio sababu. Inahusiana nini na mchezaji? Ule mchezaji kamleta nani Tanzania? Kamleta Mwigulu Nchemba yule? Mchezaji kaletwa na engineer na kasema kwenye mechi na JKT baada ya kuwafunga. Kasema pale friji lake aligandishi. Namshukuru sana engineer. Engineer kama baba yangu. Maana ndio alomleta Tanzania. Na mashabiki wa nyuma mwiko na sikiliza basi. Mashabiki wa nyuma mwiko wote wanajua kabisa Soa ni mchezaji wa nyuma mwiko 25 26. Mchezaji kaja dirisha dogo kacheza mechi 15, kascore goli 13. Maana hapo kigawa ni mechi mbili tu alizofunga. Huyo mchezaji wa kawaida na kacheza Singida, hajacheza hivi vilabu vitatu Giant va Tanzania. Kabato na wao vilabu vikubwa viwili. Kabato na Dube, Kabato na Ateba, Kabato na Mukwala, ambaye wanacheza kwenye vilabu vikubwa viwili ambaye wamegawana nafasi ya kwanza na ya pili kwenye ligi kuu. Sawa? Ambaye mtu kakusanya makombe yote. Mchezaji alofunga goli nyingi ana goli 14. Ina maana kamzidi goli moja ambaye kacheza mechi nyingi zaidi ya mechi 28 kwenye mechi 30. Mtu kacheza mechi 15 ana goli 13. Huyo mchezaji wa kumwacha? Sasa hilo ni sehemu ya kama sizitaki mbichi hizi. Ile hadithi ya sungura. Katika chimba mpaka shimo anataka kuzama pale chini.
Kwa hiyo mmetoa B2 kumsajili Soa.
Nisikilize basi. Taarifa iliyokuwepo sio tumenunua. Bora tungemnunua hata mimi ningetengeneza vizuri story. Taarifa zilizopo kwamba Soa amekuja bure kwa hisani. Bure hata mia hakuna. Sio mkopo, bure.
Ndio.
Maana mkopo je kuna makubaliano. Wewe utalipa nusu ya mshahara wake na mimi ambaye nimemwajiri nitamlipa nusu ya mkataba wake. Ndio maana ya mkopo. Sio bure kabisa. Hiyo ni bure manake bure. Hivi mchezaji mwenye mkataba blaza, umemleta dirisha dogo. Sawa? Kascore goli 13 ndio top scorer wa klabu yako. Sawa? Amebatwa na watu ambao wako kwenye vilabu vikubwa kwenye msimu huu wa top scorer. Leo unawezaje wewe timu yako iko kimataifa ukamtoa bure akaenda Simba? Wewe umhitaji mchezaji kama huyo kuelekea kimataifa? Inakuingia akilini? Sawa? Alafu nyuma mwiko huko alikotangaza mimi huyu namshukuru engineer kama baba yangu, alafu asiende. Kwa nini asiende?
Hayupo kwenye mpango wao kwa mwaka unaokuja.
Ayo, watu nisikilize sasa blaza. Saizi Soa amekuwa nani uje Mwigulu Nchemba. Ndo Soa wa nyuma mwiko Mwigulu Nchemba. Ndo na trend saizi mitandaoni na jezi ya Simba ile. Hivi Mwigulu Simba kwa sababu kavaa jezi ya Simba. Mapenzi yako kwenye jezi. Mapenzi yako kwenye nafsi blaza. Yule ile jezi alivishwa kama mgeni rasmi kwenye Simba Day.
Ameona Simba inateketea.
Naomba unisikilize. Ule kuna watu wamefungwa vitambaa vyeusi na hawajaenda shule hata robo. Kwenye hili la Soa mtafute hata muokota machupa. Chizi Soa wa kawaida, wale machizi wa. Muulize bwana, Soa kuja Simba kapewa bure au Simba kamnunua Soa? Atakwambia Simba kamalizana na Soa sio na klabu. Kwa sababu mkataba ule miezi 6 naye imeisha. Yule ni free agent. Si umeelewa kwa makini? Habari ya Nchemba kukaa na Dewji wazungumze amlete Soa Simba sio kweli. Yaani engineer alomleta mchezaji kafunga goli 13 amwache, anaenda kumchukua yule mchezaji wa Tabora yule alohamisha Chamazi.
Yanga wanasema wangemtaka ule kugombania mchezaji na wao wenyewe sasa hivi level tofauti, msingeweza
Brother, timu inayoongoza kwa propaganda Tanzania ni nyuma mwiko. Timu inayoongoza kwa propaganda ni nyuma mwiko. Viongozi wake ni wahuni, ni waongo, ni waongo, ni waongo mno. Hao jamaa kwenye siasa hawa wana hatari. Emedialis unamuona eh? Anaitwa mzee wa propaganda wa kutupumbaza pumbaza sisi, lakini kule wamezidi. Kule nyuma mwiko. Yaani mchezaji wao manake walimuhitaji. Mchezaji kagoma kwenda Yanga, nakupa siri ya kugoma yule kwenda kule. Sawa? Kumkataa mpaka engineer baba yake. Baada ya mechi ya ligi kuisha, so ameenda kucheza finali kule Zanzibar. So akapigana na Koplo.
Baka.
Yule mwamba yule ambaye kapandishwa nyota kule. Sasa unapigana na Koplo afu uje kucheza naye timu moja. Hiyo ndo sababu ya Soa kutokwenda nyuma mwiko. Kapigana na Koplo Baka au kuona lile tukio mpaka anapewa umeme. Nijibu, umeliona hujaliona?
Nimeliona, mbona sababu nyepesi sana hiyo.
Hiyo naiona ndogo. Upigane na Koplo. Wewe afu hiyo ni sababu ndogo hiyo. Mjeda upigane nayo afu sababu hiyo ndogo. Uone kama utadhalilisha jeshi letu wewe. Jeshi la wakombozi wa ng'ambo unataka kulizalilisha? Blaza, acha masiala ujue. Hiyo ndio sababu ya Soa kuto kwenda nyuma mwiko. Alipewa maneno magumu na mashabiki Na baadhi ya viongozi.
Ila nyewe pia mlimpiga chupa KMC pale, machupa za maji nini, mechi yenu na Singida Black Stars, au kumbuki?
Nakumbuka sana alipigwa sana chupa pale. Mpaka akasema si kwenye paji lake la uso linaumia. Ile ilikuwa haki kupigwa chupa.
Leo mnamfurahia kuja Msimbazi.
Nisikilize blaza, sisi ndo chuo cha watukutu. Bernard Morrison tumemchukua. Si alivua boxer Kigoma kule. Baadaye kwenye mechi ya kimataifa akavusha akawapiga Red Arrows hat-trick mguuni mwake kama unakumbuka kwenye maji kwa Mkapa pale. Lakini alivyorudi kwenye mechi za makundi katutetea ujinga, tukamwambia kaa bench. Wakacheza watu wengine. Kaja kaomba radhi karudi. Kwenye mechi ya dabi nyuma mwiko anatufunga. Anatoka kwenye gari yake mashabiki wanamzomea, akawatolea kitu chenye ncha kali. Simba ndipo walipompa ruksa, nenda nyumbani kwenu. Sawa, wametetea maslahi ya mashabiki wa nyuma mwiko. Tumemwacha bado mechi 6. Morrison yule anarudi nyumbani kwake anaomba tena kurudi Simba, akamwambia hakuna nafasi. Kaombe kwenye familia yako. Nyuma mwiko wamemrudisha. Huyo huyo mtukutu. Saizi wanakwambia Soa mtukutu. Wewe unawaelewa? Kawafungisha Ramadhani Karume pale. Siku 3. Huyo huyo mtukutu. Lakini kwetu kakaa midimu miwili kamaliza, wamemrudisha tena huyo mtukutu. Leo anasema yule mtukutu. Hao wanaficha vimvuli vyao, ndio maana nimewambia nyuma mwiko kuna watu wamesomea siasa. Sawa? Watu wamesomea siasa ya mpira. Washaona shamkosa Soa. Top scorer wa Singida, mechi 15 goli 13, Kabato na wachezaji wao. Leo kamchukua yule Chikola. Chikola wa Tabora.
Jitu linaitwa Andy Boyeli Bobwa.
Subiri basi, ana goli ngapi? Huyo Bobo ana goli ngapi? Anafikia rekodi za Soa.
Kia ligi ya South Africa.
Sawa, anafikia rekodi za Soa.
Hajafikia ila ni mtu hatari.
Anafikia. Mchezaji amekuja Tanzania ambaye kaweka rekodi ya kipekee yake ni huyu, ambaye kaweza kufunga goli 13 ndani ya mzunguko mmoja tu. Huyu ni mchezaji hatari. Afu angalia anacheza timu gani? Underground Singida. Sawa, ndio amekusanyana msimu huu. Sawa? Lakini kaenda kafunga goli 13. Je, ndo anakuja kucheza pale Simba Sports. Ndo kuna viungo bamia, viungo kisheti, viungo sambusa.
Chikola kwani alifunga goli ngapi?
Sijui hata goli ngapi kafunga, si kama anafikisha goli 10. Sijui kama hata 10 anafikisha. Na akacheza mechi kibao kwenye ligi. Sasa nyuma mwiko akamchukua yule umwache Soa.
Tazama na timu ambayo alikuwa anatokea Tabora kule.
Kwani Singida na Tabora wana tofauti gani?
Mungu anakuja kukutana na Celestine Ecua ndo anamaliza mipango.
Singida na Tabora wana tofauti gani? Singida nafasi ya 4, Tabora nafasi ya 5. Wana tofauti gani? Si nafasi moja wanatofautiana. Na Singida na professional player, Tabora na underground local player 90%, lakini Tabora nafasi ya 5, Kabato nayo. Sasa unazungumza nini hapa? Huwezi kukwepa hapo. Nyuma mwiko washaona Soa wamemkosa, ni mchezaji hatari anakuja Simba. Watafute kichaka sasa, mashabiki wao wawafunike waone kwamba hawakumtaka Soa, Simba wanamchukua kwa bure, mazungumzo ya bure, ndio amemweka kilaza pale Mwigulu Nchemba awe kama sadaka na jezi ya Simba, kwamba mazungumzo ya mlezi na bosi wa Simba kwamba kaenda bure ni kuwaficha mashabiki wao, na leo nimewaona mtaani wanakubali mnapewa mchezaji bure si nini, na Ally Kamwe kajibu kwamba mnapewa wachezaji bure hao, baadaye mnalalamika sisi tunakuwa mabingwa. Na mjibu leo meseji imfikie babake mzee Kamwe, Ally Kamwe, na vile viwani vyake, sijui ana shida ya macho, maana kila siku mawani, sijamuelewa. Akamuulize babake mzee Kamwe, kaanza kuipenda Simba yeye kabla hajatoka duniani, sawa? Akamuulize swali ambaye namuuliza hapa mimi, timu pekee ambaye imeweza kuwazima wachezaji katika ardhi ya Tanzania ni Simba Sports Club, na sio mmoja bure hata 100. Hawa watatu, Alphonse Modest, Shabani Ramazani na Monja Lisek. Mwaka 98 mfumo wa makundi unaanza. Wametuomba wachezaji watatu waende wakawasaidie kwenye mashindano. Tumewapa hao watu. Akamuuliza babake mzee Kamwe, atamjibu hilo. Sio mimi. Akamuuliza babake mzee Kamwe.
Hizo mnandi zilipendwa sasa.
Asa mimi wa leo. Mimi wa leo. Brother, mimi sio wa leo. Mimi unaweza kaniona wa kidigitali, lakini mimi sio wa kidigitali.
Analogi.
Mimi wa huko huko kwenye zilipendwa huko. Na mimi nilikuwepo. Niyo ninayokupa Google hata sasa hivi kwenye simu. Mwaka 98 Simba aliwahi kuwazima wachezaji nyuma mwiko. Utaiona mtandaoni Google tukimaliza kipindi mimi na wewe. Siongei propaganda, naongea vitu vilivyonyooka. Na ndio maana Mangungu saizi anatafuta njia ya kutokea. Mimi ananiogopa. Yaani ananiogopa mimi kama ule ugonjwa unaoitwa kimeta. Anavyoniogopa mimi Mangungu. Ananiogopa kishenzi. Sasa nishamwambia, wewe ana kanuni ya kufungia fungia wanachama. Nataka nimsikilize mimi. Bana Mnandi nimekufungia. Alafu nitamwambia umenifungia kwa kigezo gani?
Mungu uko busy na masuala ya usajili sasa hivi.
Usajili anasajili Mangungu.
Sikilizi kelele.
Mangungu na jopo lake saizi wapo kwenye vituo vya daladala wanapiga debe. Vituo vyote unavyovijua wewe Temeke, sawa, nenda Mbagala, nenda Gongo la Mboto, nenda Oysterbay, Masaki huko, nenda Kawe, nenda utawakuta huko wanapiga debe. Madalali wote saizi wanapiga debe huko. Wanapiga debe abiria wapande kwenye daladala. Sio kusajili Simba. Simba nimekwambia scout Fadlu Davids. Sawa? Scout nani?
Fadlu Davids, mwenyekiti wa usajili Mohamed Dewji.
Kwa watu wawili tu wanasajili.
Sasa kumbe hiyo ndio maana ubaya ubwela. Ubaya umewarudia wenyewe.
Swala la Faisal, mna nini la kuwaambia mashabiki wenzenu wa Simba? Mnawatia moyo Faisal anakuja Msimbazi? Kwa sababu kwa tetesi ambazo zipo, Ibenge yupo katika project yake na anahitaji kijana aendelee kubaki Azam FC.
Kwani Ibenge wakati yuko AS Vita hakuna wachezaji walikuja nyuma mwiko wakati yeye bado yuko AS Vita? Eti kina Juma Shabani si waliondoka, yeye alikuwa wapi? Eti kina Yani Kibangala si waliondoka, yeye alikuwa wapi?
Pengine hawakuwa kwenye mpango wake.
Sasa hiyo maana yake mpaka hapo nishakujibu tayari. Yeye anakuja Azam kakuta mchakato wa Faisal kuondoka Simba upo tayari. Ana uwezo gani wa kuzuia?
Bado ana mkataba, lakini akasema huyu kijana mbakisheni hapa.
Ana mkataba hata yeye vile vile kaingia mkataba. Awe kaja bure. Niambie Ibenge kaja bure kufanya kazi Azam? Kaingia mkataba. Kwa hiyo wenye mamlaka ya kukusainisha na ndio wenye mamlaka ya kukuuza. Hata yeye Ibenge hata leo watu wanaweza kumuuza. Hata leo isikaingia mkataba, hata kazi hajaanza. Ikitokea timu ina hela nyingi anauzwa. Sasa sishangae kuuzwa Feitoto. Feitoto anauzwa. Azamu sio maboya, hawezi kukataa hela.
Azam wao wanamsikiliza kocha wao kwa sababu ndio wanatengeneza project kuelekea michuano ya kimataifa kule CAF Confederation Cup.
Yeye alete profile yake, atafute wachezaji anaowataka. Feitoto yuko sokoni, hela. Sawa, msimu ujao nyekundu na nyeupe. Tunza maneno yangu.
Isipotimia ili Mnandi bwana, umeanza kuaminika na mashabiki wengi sana. Usiwe kama wale mashabiki ambao wanatoa ahadi alafu hazitimii.
Nisikilize mimi, front kashaingia tajiri. Hakuna dalali, hakuna mpiga debe, hakuna muuza mboga. Front kaingia tajiri. Sawa, sisi tushai kusajili mchezaji Mamelodi toka ile 2018 mpaka leo. Tajiri anaongea anataka kushindana na vilabu vikubwa. Kashawahi kuchukua mchezaji Mamelodi? Kashawahi? Tuliwahi kuchukua mchezaji Wydad Casablanca. Kumbukumbu yangu, ambaye tumemchukua Ayubu Lakred, goalkeeper, ambaye alikuwa chaguo la pili kule. Kaja Simba kaona anafanya vizuri, wale wenyewe walitaka. Tukamwambia bado yupo. Aikataa kurudi kwao. Na kweli kacheza Simba kapata majeraha, katumia.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.